Hii inaitwa mbuzi style.
Sehemu yake. Nini?
Mbuzi.
Mpaka kofia kaka.
Isa mbuzi si ndo anavaga hivi?
Bwana.
Akishakaa pale, unajua hii sisi timu yetu. Wewe Isa wewe. Umezoea soka la wanawake huko, maneno maneno pie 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 pie. Hii sasa ni ujumbe kwa Isa Mbuzi kwamba hii sasa ni ligi ya kiume. Na ligi ya kiume inapambanwa kiume, si kwa mipasho. Mimi katika kitu ambacho Isa alibidi ashtuke sana ni yule mtego ambao nilimtegea wa yeye kupayuka na kubwatuka kabla ya mechi, alafu mimi nikakaa kimya.
Tuliona mwache atambe sana.
Nilimwacha azungumze amalize. Sasa hapa mechi imeisha 2-0, mechi ya heshima imemalizika kwa heshima safi kabisa. Wamekuja hapa wamekabia chini, wamepaki basi mpaka mwisho, haikuwasaidia chochote, na tukasema hawa kipindi cha pili. Unajua mechi ilivyokuwa, mimi leo inabidi niwe mchambuzi kidogo. Hii mechi bana, wakati inaanza kipindi cha kwanza tulikuwa tunawabembeleza bembeleza, tulikuwa tunacheza kwa kuwapetipeti. Unajua hawa ni wageni bado kwenye ligi, ni vijana, ni wadogo bado kwenye ligi, bado wateke wateke. Kwa hiyo tunawacheza nao kwa kuwabembeleza bembeleza teke, yani wale chuku chuku, bado chuku chuku ehe. Kwa hiyo tukawabembeleza bembeleza kipindi cha kwanza, wakaingia kwenye mfumo. Walivyoingia kwenye mfumo sasa, tukaenda mapumziko, tukarudi hapa mbili safi kabisa. Kitu cha kipekee ambacho kimenishangaza leo, tumepiga goli nyingi sana katika upande wao. Yaani zilikuwa zinagonga tu. Kipindi cha kwanza mbili chuma, mbili chuma. Tukasema hawa wameweka nini? Unajua mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika, mabosi wangu wa zamani kwa nimeona wamekaa jukwaani, nikamwambia nyie mmeweka nini?
Niliona umeinuka pale unamuonyeshea madam ishara hiyo kwamba
Mambo ya utamaduni. Lakini yote ya yote ulikuwa ni mchezo mzuri, naamini ambao wamefuatilia kupitia television wameburudika, lakini wale ambao wamefika uwanjani wameenjoy zaidi kwa kushuhudia burudani kali sana.
Bwana
Fountain Gate, msimamo haubadiliki kaka. Yaani hata mechi inayochezwa leo nyingine na inayochezwa kesho bado msimamo utabaki pale pale. Tumetengeneza gap kubwa sana la kutufuata wale ambao wanatufuatia nyuma yetu, hata wakishinda mechi zao zinazofuata bado hawawezi kututikisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwendo mzuri, wachezaji wanazidi kutuheshimisha na kuiheshimisha Singida, na siku ndo zinaenda hivyo. Watu wanasema bwana ndo zinaenda hivyo, ndo zinaenda hivyo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kuwabariki wachezaji wetu, lakini pia mashabiki wetu ambao wanatupa nguvu. Tufurahi pamoja mwisho wa msimu.
Bwana leo nimeona mashabiki wengi wamejitokeza hapa na walikuwa na vibe mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Lakini mchezo unaofuata mtacheza mbali na nyumbani. Pengine mnaweza mkawakosa mashabiki hao kwa namna moja au nyingine, haitawaathiri kwa namna yoyote ile.
Hapana, haiwezi kutuathiri kwa sababu unajua sisi mpira wetu sasa hivi umesambaa sana na watu wanapenda sana mpira. Singida Black Stars tuna mashabiki si Singida peke yake, na wapo wana Singida ambao watasafiri kutokea nyumbani kuja kuiunga mkono timu Zanzibar. Yes, na uhakika 100%. Lakini pia watu wamehamasika mchezo uliopita dhidi ya Namungo, wamejitokeza kwa wingi. Leo wamedabo tena kwa sababu ya aina ya mchezo ulivyokuwa. Kwa hiyo hatuna shaka tunaenda Zanzibar, na sisi Zanzibar kule, ndugu yangu, tuna mashabiki loyo wa muda mrefu sana ambao timu yoyote kutoka Singida ikienda inapata support ya kutosha. Kwa hata wakati tunaichagua Zanzibar baada ya kuona kuna hatihati ya uwanja wetu kufungiwa, tulifikiria pia upande wa support. Zanzibar ni miongoni mwa ngome kwa watu wengi ambao hawajui. Ukiondoa Singida, ukiondoa Dodoma, ukaondoa Arusha, Zanzibar inafuatia kwa kuwa na support kubwa sana ya mashabiki ambao wanaipenda timu kutoka Singida, kwa sababu kuna watu wa Singida sana wapo wengi kule. Lakini sasa timu kama hii nani ataacha kuipenda?
Okay.
Timu kama hii ya ligi kuu ambayo inaupiga mwingi namna hii, tunaongoza ligi, kila mtu sasa hivi anafurahi kuona tukicheza. Nimeambiwa hata gharama za vifurushi vya Azam TV vinaweza zikapanda.
Kwa nini? Kwa mechi za Singida?
Burudani kama hizi kwa mechi za Singida, yes.
Na Yanga ambao hawajapoteza.
Kwa sisi ambao tunacheza chess, unaifahamu chess?
Yeah.
Mchezo fulani ule wanatumia akili nyingi. Ukishacheza nafasi yako pale ukamkamata mpinzani wako unasema checkmate. Kwa sisi kwa game ya leo kuto kupoteza tena, tunawaambia Yanga checkmate. Sasa ipo kwao, mpira upo kwao. Je, watatoboa kwa Coastal? Wakitoboa tunaendelea na mpambano, lakini wakidondosha point kwa Coastal Union, manake Singida Black Stars inabaki kuwa timu pekee ambayo haijafungwa mpaka sasa.
Bwana, game ngumu sana hiyo leo.
Yetu na Yanga ngumu, yes of course, ni mechi kubwa, ni big match na mechi naitamani mimi hiyo.
Yeah.
Kuja tena Kwa nini?
Hiyo mechi naitamani kweli kweli hiyo.
Kipi kinachofanya uitamani?
Mechi ina mambo mengi sana hiyo, ina maneno maneno mengi sana. Lakini tuache wamalize kwanza kazi yao wanaoifanya kesho dhidi ya Coastal Union, kisha tutaanza kuizungumzia kwa mapana na marefu hiyo mechi, lakini ni mechi kweli. Mechi kweli, tunaamini tunaenda kupata ushindi kwa kupambana na hatutaongea sana kama ambavyo hatujaongea kwenye hii.
Mwe vipi?
Kwa hii mechi hatutaongea sana, lakini kuna namna spana lazima ziwepo kidogo.
Naye utamwachia vile vile.
Kuna vispana vya hapa na pale tutagusagusa, lakini tutaacha wachezaji wetu waongee zaidi katika pitch.